Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ardhi itatetemeshwa. Si kutetemeshwa tu, wa akhrajatil ardhu athqalaha, kisha ardhi itatoa ile mizigo yake ambayo iko chini. Waqala linsanu malaha, mwanadamu utajiuliza hii ardhi ina nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi ndio itatoa habari yake. Kwa nini? Bi anna rabbaka, Mungu ameipa waha iseme siku hiyo. Lakini siku hiyo kwa hali tuliyokuwa nayo, yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabithus, watu watakuwa kama nzige waliotawanywa. Kile kipindi cha mvua nzige wanavyotoka, na sisi siku hiyo tutakuwa kama hivyo, wa huku anakimbilia huku, wa huku anakwenda huku, wa huku anakwenda huku, wa huku anakwenda huku. Yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nu yughnihi. Yani wewe umjui babako siku hiyo, babako amjui mamako, mamako amjui mwanawe, wewe huwajui ndugu zako. Yani kila mtu siku hiyo anawaza jambo lake, hakuna kuwaza jambo la mtu mwingine. Kama ulikuwa unadanganyana na mumeo, mimi wewe mpaka kufa, akirudi mumeo umekamata simu unaanza kutazama, kachelewa mumeo, misimu kibao unapiga, imekuwaje? Yani hiyo siku likipulizwa baragumu tu hakuna kujuana tena, hamna kujuana hiyo. Na hapo ndo tunakusanywa katika uwanja mmoja sasa, liyurau a'malahum, kila mtu akaone matendo yake, kila mtu anakwenda kuona matendo yake hapo. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ufuliwa kwanza uchi tena peku peku. Angalia Mungu alivyokuwa fundi, mabwana uchi. Kama ulikuwa unaweza kupiga chabo, upigi chabo siku hiyo kumchungulia mwenzio. Uchi. Wewe si unaenda kukoga chooni, unajifungia na taulo juu, unajulisha watu wasiingie ndani, wewe unakoga. Siku hiyo baba uchi. Kwanza utatamani kumchungulia mwenzio? Wewe una mambo yako mwenyewe uyajui, utakumbuka la mwenzio? Sasa tunakusanywa katika uwanja mmoja, Mungu ndo ananadi, aina ahlul fadhail, wako wapi watu bora? Kabla ya hesabu hiyo, Mungu ananadi, wako wapi watu bora? Watasimama watu wakiwa wepesi, fayantalikuna siraan ila aljanna, watakuwa wanakwenda haraka haraka kuelekea peponi. Wakifika katika milango ya pepo wanazuiliwa. Fatatalaqahumul malaika, malaika wanawapokea, wanawauliza wama fadhulukum, ubora wenu nyie nini mpaka mnaingia peponi bila hisabu? Watasema kunna idha dhulimna sabarna, sisi duniani tulikuwa tukidhulumiwa, si tunasubiri. Ukidhulumiwa unafanyaje? Wewe unaweza? Ushadhulumiwa ubaya ubaya tu, unaenda kwenu huko Ngende wapi kwenda kutafuta cheketu kumtupia mtu. Kakudhulumu mama yake, lakini unamtupia mtoto wake shule, mtoto kila siku anadondoka. Shekrani likipanda, mama yake alinidhulumu huyu. Fa inna dhulma dhulumatu yaumal qiyama, mwenye kudhulumu siku ya kiyama anakutana na giza tu. Yani siku ambayo watu wanataka macho, wewe unapewa giza. Lakini wa idha usia ilaina halumna, tukifanyiwa ubaya si tunatenda wema. Wewe unaweza? Wewe ushafanyiwa ubaya ukatenda wema? Wataambiwa udkhulul janna bighairi hisab, ingieni peponi sasa. Sasa hapo ndo yanapatikana makundi mawili. Kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kulia na kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Tushakaa miaka kibao hapo, jua linapiga si mchezo. Nyie acheni masiala, tunaenda mahala pabaya. Wallahi tunaenda mahala pabaya kweli kweli. Ukiona umepewa daftari Lako la mkono wa kulia tu, wewe ushafaulu. Unachukua daftari lako alafu unajigamba siku ya Kiyama, ha umuqra'u kitabia, jamani njooni msome kitabu changu. Yani unatamba kwenye uwanja, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua duniani nitakutana na hesabu yangu, na ndo maana nilikuwa nafanya matendo mema. Mungu anasema fahuwa fi ishatin, unakuwa katika maisha ya raha. Peponi kuna raha. Mimi nikiingia peponi, yule malaika mtumishi wangu atakoma sana, yaani nitampa shida yule mpaka atashtaki yule. Kwanza nataka nizame kwenye swimming pool chini, alafu nikizama kule namwambia niletee kuku aliyeungwa na rosti, alafu asipite katika yale maji, yule kuku asiguswe na maji. Hiyo ataenda kushtaki mwenyewe kwa Mungu, yule mtu simwezi, yule nibadilishie. Si ndio siku ya matumizi hiyo? Duniani nishateseka, kule mimi nakula raha tu, na mauraini kulia na mauraini kushoto, mbele nyuma, mimi nakuwa mfalme. Alafu hamuingii peponi hivi, mnaingia peponi mkiwa vijana kabisa. Alafu nyi wanawake ndo mnakuwa wapya, hamjaguswa na mtu yoyote. Peponi raha.